Mjini, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, asalimie kwa dakika 2. Karibu sana.
Nitajitahidi hizo dakika mbili. Kigoma safi! Mambo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nami kama wenzangu waliotangulia nichukue nafasi hii kukukaribisha mkoani kwetu. Siku tatu ambazo umekaa Kigoma, umeona mafanikio yetu, lakini pia umeona changamoto zetu. Na waheshimiwa wabunge wameeleza zaidi hapa mbele ya wananchi, ili wananchi wajue kwamba huwa wanayafikisha mawazo yao serikalini. Mheshimiwa Rais, nikiwa kiongozi wa kitaifa, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza sana kwa juhudi kubwa zinazofanyika kuwaweka Watanzania pamoja bila kujali itikadi zao. Kuwepo kwangu hapa ni ishara hiyo. Nimeingia leo asubuhi, tuna msiba kama ulivyopata taarifa, tumefiwa na shekhe wetu wa wilaya, lakini niliposema tu kwamba nitapenda niwepo kumsikiliza rais, akasema lazima utoe na salamu. Kwa hii ni ishara dhahiri kwamba hauangalii vyama vya siasa vya watu, bali unawaangalia Watanzania kwa pamoja, na hili napenda kukushukuru sana na kukupongeza sana. Lakini pili, kazi ambayo umeifanya tangu umeingia madarakani, ama kwa kukutana na vyama vya siasa kimoja kimoja na viongozi wao, au kwa kupitia kikosi kazi ambacho ulikiunda kwa ajili ya kuangalia namna bora ya kuboresha siasa zetu, hali ya siasa nchini imekuwa ni ya utulivu sana, na utulivu huu unasaidia sana kuchochea juhudi za maendeleo. Hakuna njia nyingine yoyote ya kuifanya nchi yetu iweze kwenda mbele isipokuwa njia hii ambayo unaipita ya kujenga maridhiano ya kitaifa. Na kwa hili, kwa niaba ya viongozi wenzangu wote wa kisiasa nchini, na kupenda kukupongeza na kukushukuru sana Mheshimiwa Rais, na ninakuomba uendeleze juhudi hizi. Nitumie fursa hii kukuomba sana usiache juhudi hizi za mageuzi ya kisiasa. Na kwenye makala yako ambayo uliandika tarehe 1 Julai mwaka 2022 kuadhimisha miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi, ulielezea falsafa yako ya R4 kwa ajili ya kuliweka taifa pamoja na kulijenga taifa letu. Mheshimiwa Rais, unaweza ukafanya kila kitu katika nchi hii, ukajenga madaraja, ukajenga barabara, ukajenga viwanja vya ndege kama tulivyoomba, ukajenga bandari, lakini vizazi na vizazi vitakukumbuka kwa mawazo, kwa ideas. Na hiki ambacho unachokifanya na lile ambalo ulilieleza katika R4 ni katika kuonyesha namna gani na dhamira yako ulionayo ya nchi kuwa moja, na hiki ndicho ambacho Watanzania watakukumbuka nacho daima, na ninakushukuru sana kwa hilo. La mwisho la kitaifa, Mheshimiwa Rais, nafahamu serikali inafanya juhudi kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na bima ya afya. Tumeona muswada ambao umepelekwa bungeni kwa ajili ya bima ya afya kwa wote. Sisi kama chama cha upinzani tumefanya uchambuzi wetu na tunawasilisha serikalini mapendekezo yetu ya kuboresha muswada ule. Tunaomba serikali yako ipokee na itafakari ushauri wetu. Tunaamini kwamba tukiweka mawazo pamoja tutapata mswada ambao ni bora, ambao Watanzania wote wataweza kuwa na bima ya afya bila changamoto zozote ambazo zitaweza kuwa zinawakabili. Naomba nimalizie kwa mambo ya Kigoma, na wabunge wetu wameongea vizuri, na mimi ningependa nizungumze moja. Nimekusikia ukizungumza Kwamba una dhamira ya kuifanya Kigoma kuwa kituo cha biashara na huduma katika eneo la maziwa makuu. Hii ndiyo haswa sifa ya Kigoma. Historia ya Kigoma ni historia ya biashara toka enzi na enzi. Kigoma ndiko ambako kulikuwa kuna bendera ya himaya ya Zanzibar kwa sababu ya biashara na Kongo. Kwa ninakuomba sana sana sana, pamoja na juhudi ambazo zinafanywa, juhudi kubwa ya kufungua kwa maana ya umeme, na napenda sana kuwapongeza watu wa Wizara ya Nishati na Madini kwa mwongozo wako kuharakisha hili, lakini pili, kwa juhudi za kuleta reli ya kati SGR. Hapo mwanzo Waziri Mbarawa anakumbuka tulikuwa tunagombana sana bungeni tukiamini kwamba reli ilipaswa ije Kigoma kwanza kabla ya kwenda Mwanza kwa sababu ndio kuna mizigo mingi. Lakini kama ulivyosema, maendeleo ni hatua, kama ulivyoeleza jana. Sasa zamu yetu imefika. Lakini nilikuwa naomba sana Wizara ya Uchukuzi ikamilishe swala la bandari ya Katosho kama lilivyoelezwa na mbunge wa Kigoma Kaskazini hapa, kwa sababu bandari ile ndio itatufanya Kigoma tuweze kuwa kituo cha mwisho cha bandari CIF Kigoma. Kwa nilikuwa naomba sana hili nilisisitize ili liweze kukamilika na kufanya Kigoma kuwa a trade and logistic hub katika eneo la maziwa makuu. Waheshimiwa wananchi, hotuba nyingi hapa zimemuomba Rais. Maombi ni mengi sana, lakini ndio wajibu wake. Mimi nataka niwaombe nyie kama wananchi wenzangu wa mkoa wa Kigoma. Rais wetu ana dhamira njema sana. Rais wetu ana maono na matamanio makubwa, sio kwa nchi bali pia kwa Kigoma. Na niongee kama mwami, mama huyu hapa, mpokeeni, tufanye naye kazi, tushirikiane naye, tulete mabadiliko katika nchi. Asanteni sana na washukuru sana.
Makofi mengi na vigelegele kutoka kwa kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Kigoma oye! Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya